Nawasalimuni kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu wa Kristo, ni asubuhi tena nyingine, asubuhi njema, asubuhi ambayo Bwana wetu Yesu Kristo ametualika kwake ili kusudi apate kutuandaa tunapokwenda kuelekea kwenye ibada yake takatifu. Wakati huu tunakwenda kutafakari machache ambayo Bwana wetu Yesu Kristo ametujalia ili kusudi tupate kujiandaa sawa sawa na kuzitakasa nyoyo zetu na kutufanya sasa tuende kustahili kukaa pamoja naye na kula pamoja naye wakati anapokwenda kuziganga nyoyo zetu na kuziponya roho zetu na kuponya akili zetu pia na kutukaribisha kwake mbinguni kwenye uzima wa milele tangu sasa. Tuna kipindi cha Mungu na marafiki zake, na hiki ndio kipindi cha Mungu na marafiki zake. Ni kipindi ambacho tunatazamia kujifunza kutoka kwa waliokuwa marafiki wa Mungu hapo zamani, nasi tunaangalia habari zao kwenye maandiko matakatifu, tunajifunza kwao, tunaweza kuona maisha yao yalikuwaje, sisi tunaiga nini katika hayo maisha yao, tunaiga vipi, wao walifanya fanyaje hata wakafanikiwa kufikia mwisho mwema ambao kila mmoja wetu anautamani. Nina hakika kwamba sisi sote hapa tunatamani kupata mwisho mwema kuliko kila kitu kizuri ambacho kinaonekana kwa macho haya hapa duniani. Hichi ndicho kinachotukusanya asubuhi hii, ndicho kinachotuhimiza ili tuweze kufika mapema, Bwana wetu Yesu Kristo aweze kutuandaa twende kwenye ibada yake tukiwa safi. Tutaangalia katika kitabu cha Wafalme, kitabu kile cha pili sura ya 5 aya ya 20 mpaka 27. Kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 5 aya ya 20 mpaka 27. Neno la Mungu linasema, lakini Gehazi mtumishi wa Elisha mtu wa Mungu akasema, tazama, bwana wangu amemwachilia huyo Naamani Mshami asivipokee mikononi mwake vile vitu alivyovileta kama alivyovileta kwake. Kama Bwana aishivyo, mimi nitamfuata mbio nipokee kitu kwake. Basi Gehazi akamfuata Naamani, naye Naamani alipoona mtu apigaye mbio anakuja nyuma yake, alishuka garini amlaki. Akasema, je, ni amani? Akasema, amani. Bwana wangu amenituma kusema, tazama, sasa hivi wamenijia kutoka milimani mwa Efraimu vijana wawili wa wana wa manabii, uwape na kuomba talanta ya fedha na mavazi mawili. Naamani akasema, uwe radhi ukatwae talanta mbili. Akamshurutisha, akafunga talanta mbili za fedha ndani ya mifuko miwili na mavazi mawili akamtwika, akawatwika watumishi wake wawili, nao wakayachukua mbele yake. Naye alipofika kilimani, alivitwaa mikononi mwao, akaviweka nyumbani, akawaacha wale watu kuondoka, nao wakaenda zao. Lakini yeye akaingia akasimama mbele ya bwana wake. Elisha akamwambia, watoka wapi Gehazi? Akanena, mtumwa wako hakuenda mahali. Akamwambia, je, moyo wangu haukuenda na wewe hapo alipogeuka yule mtu katika gari ili akulaki? Je, huu ndio wakati wa kupokea fedha na kupokea mavazi na mashamba ya mizeituni na mizabibu na kondoo na ng'ombe na watumwa na wajakazi? Basi ukoma wa Naamani utakushika wewe na uzao wako hata milele. Naye akatoka usoni pake mwenye ukoma kama theluji. Ndugu zangu wa Kristo, tunaweza kuona sifa za watumishi wa Mungu ambao Mungu aliwaita ili kusudi wapate kumtumikia, nao wakawa marafiki wa Mungu kweli kweli.
Tunajua kwamba maandiko yanatufundisha hapa tupate kujifunza namna ya kwenda mbele za Mungu, tupate kujifunza haki ni ipi, tupate kujifunza kupokelewa na Mungu, kufanyika marafiki wa Mungu, na Mungu apate kukubali kwamba sisi kweli ni marafiki zake. Tunaona kwamba watumishi wa Mungu katika zamani za kale, lakini pamoja na zamani za sasa, tunazungumza katika zamani za kale, enzi za manabii. Kumbe Mungu hakuwatuma watumishi wake kwenda kupokea mali. Kumbe hakuwatuma kwenda kuyatafuta ya duniani, isipokuwa aliwatuma waende wakamtumikie. Na wale wote ambaye Mungu aliwatuma waende wakamtumikie, alizuia kwao, akazuia mashamba kwao, akazuia mifugo kwao, akazuia mali nyinginezo kwao, akazuia yale ambayo yanakwenda kuleta sifa kwao, ili kusudi wasijipatie sifa wao, wasijipatie umaarufu wao, isipokuwa waende wakatangaze sifa za Mungu, waende wakatangaze ukuu wa Mungu, waende wakazifanye kazi za Mungu. Sasa tunapata kuona mtu mmoja, jemadari wa jeshi akamwendea mtumishi wa Mungu baada ya kupata taarifa kwamba yupo mtumishi wa Mungu ambaye anaponya. Baada ya kupata taarifa hii kwa usahihi, alifungasha, akafungasha. Kama tunavyojua hata leo hii unapokwenda kufanya mahitaji yako mahali fulani, uendi hivi hivi, lazima uende na cha mkononi. Umekwenda hospitali uende na cha mkononi. Na umekwenda kwa mfalme uende na cha mkononi. Umekwenda kwa mwenye kuamua uende na cha mkononi. Lakini sasa tofauti na mazingira ambayo tumeyazoea katika dunia sasa, lakini watumishi wa Mungu tunazungumzia sasa. Huyu kwa kujua desturi ya kibinadamu kwamba hatuwezi kwenda mahali kupata kitu pasipokuwa na sisi tuna kitu. Lazima tuwe na kitu ambacho kinatupeleka kwa huyo tunayemwendea, ili kusudi tuweze kupokea kwa halali hicho tunachokiendea. Kafungasha fungasha pale, akaenda mpaka kwa huyo mtumishi wa Mungu. Alipofika kwa mtumishi wa Mungu, kitu ambacho ni cha tofauti na alivyozoea ni pale ambapo hata yule mtumishi wa Mungu hakutoka hata kwenda kumlaki, isipokuwa alitoa maagizo tu, akamwambia mwambieni ajichovye mara saba kwenye mto kule. Pamoja na kufadhaika kwa huyu mtumishi, lakini watumishi wake naye huyu jemadari wakamshawishi, wakamwambia kwani angekwambia ufanye jambo lingine si ungefanya? Hebu jichovye. Yule jemadari alipotumbukia kwenye maji mara saba akapona, ule ukoma ukaisha wote. Baada ya kuisha wote, akatamani sasa kile ambacho alikuwa amekichukua kama zawadi, kama shukrani, ampatie yule mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu akamwambia hapana, hicho sicho nilichotumwa kuja kukifanya, isipokuwa nimetumwa kuja kufanya hicho ulichopokea. Pokea, nenda zako. Sasa kulikuwa kuna kamtumishi kengine hapa cha kidunia dunia ambacho kametawaliwa na mawazo ya kidunia dunia, ambacho kanatamani maisha ya hapa ya sasa ambayo yana vitu vitu vingi ambavyo baadaye utaviacha. Kakasema mimi siviachi hivi vitu, lazima nivipokee. Kakavizungukia. Angekuwa ni vijana wa sasa hivi wanasema akapigia denge. Amevitamani, akasema ngoja nivifuate. Akaenda kule na uongo pia akasema, alipofanikiwa kumkuta yule jemadari na msafara wake, na uongo pia akaongeza juu yake. Yule mtumishi kwa kuwa tamaa yake ilikuwa ni kumshukuru yule kwa vitu, akavitoa vile vitu akampatia. Lakini maandiko yanatuambia hapa, alipokuja kwa mtumishi wa Mungu hapa, akifikiri kwamba mtumishi wa Mungu hataweza kujua ni mwanadamu tu, kumbe mtumishi wa Mungu anasema na Mungu, na Mungu anamfunulia. Akamwambia umetoka wapi? Asema sikwenda mahali popote. Ambaye unafikiri moyo wangu haukuwa pamoja nawe pale yule mtumishi aliposhuka na kukulaki? Unafikiri mimi sikukuona? Unafikiria huu ndio wakati wa kupokea? Amesema pale katika ule mstari wa 27 pale, 26, 27. Anasema huu ndio wakati wa kupokea. Hujui kwamba hata sisi tuna wakati wetu, lakini sio huu. Anamuuliza, huu ni wakati wa kupokea mashamba? Huu ni wakati wa kupokea fedha? Huu ni wakati wa kupokea dhahabu? Mbona kama umepotea potea hivi? Sasa angalia jinsi ulivyopotea. Hata ule ukoma wa yule mtumishi umekujia wewe.
Yaani wewe ndio umekwenda kupokea huko. Ulifikiri unakwenda kupokea kitu kizuri, sasa ule ukoma umekurudia wewe. Yule mtumishi anatoka pale tayari ukoma wote ambaye alikuwepo nao yule jemadari anao yeye sasa, kwa sababu hakujua wakati, hakuutambua wakati. Mungu anataka kutuambia nini? Mungu anataka kutuambia kwamba sisi tuna wakati wetu na huu sio wakati aliotuwekea sisi. Na ndio maana utakuta katika kanisa la Kristo tamaa ya kuhubiri mali haipo. Wivu wivu na dunia hii haupo. Hatuhofii changamoto za dunia hii. Tunajua maisha haya yana mwisho. Tunajua kuna maisha baada ya kufa, maana Yesu Kristo amesema yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Hicho ndicho tunachokitafuta kama kanisa la Kristo. Na ndio maana hata siku moja hutakaa usikie kanisa la Kristo tunahubiri kupokea mali, tunahubiri kupokea mume, kupokea mke, tunahubiri kupokea cheo. Hata siku moja hutakaa utusikie tunahubiri vitu vya namna hiyo. Hatuhitaji sisi umaarufu, hatuhitaji vitu vya dunia hii. Na ndio maana tunazungumzia habari za uzima wa milele kwa kuwa ndio tamaa yetu, kwa sababu kuna mifano ambayo tunaonyeshwa hapa. Kuna mifano tumeonyeshwa katika Agano la Kale, lakini tunaonyeshwa katika Agano Jipya. Tunaposoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 14, kitabu cha Matendo kile sura ya 14, tunaweza kuona mfano katika zamani zetu sasa, zamani ambazo watu wanafikiria kwamba ilikuwa ni kipindi kile, lakini kumbe zamani za mwisho zinazotajwa ni tangu Bwana wetu Yesu Kristo alipofufuka. Hizi ni zama za mwisho, ni nyakati za mwisho ambazo tutakwenda sasa kuishuhudia kiama ya wafu katika kipindi cha Yesu Kristo na wala sio kipindi kingine. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 14 aya 8, sura ya 14 aya 8 mpaka ile ya 15. Matendo ya Mitume 14 tunaanza na ile aya 8 mpaka 15. Neno la Mungu linasema, na huko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu, kiwete tangu tumboni mwa mamaye, ambaye hajaenda kabisa. Mtu huyo alimsikia Paulo alipokuwa akinena, ambaye akamkazia macho na kuona ya kuwa ana imani ya kuponywa. Akasema kwa sauti kuu, simama kwa miguu yako sawasawa. Akasimama upesi akaenda. Na makutano walipoona aliyoyafanya Paulo, wakapaza sauti zao wakisema kwa Kilikaonia, miungu wametushukia kwa mfano wa wanadamu. Wakamwita Barnaba Zeu na Paulo Herme, kwa sababu ndiye aliyekuwa mnenaji, kuhani wa Zeu ambaye hekalu lake lilikuwa mbele ya mji. Akaleta ng'ombe na taji za maua hata malangoni, akitaka kutoa dhabihu pamoja na makutano. Walakini mitume Barnaba na Paulo walipopata habari wakararua nguo zao, wakaenda mbio, wakaingia katika makutano, wakapiga kelele wakisema, akina bwana, mbona mnafanya haya? Sisi nasi tu wanadamu hali moja na ninyi, twahubiri habari njema ili mgeuke na kuyaacha mambo haya ya ubatili na kumwelekea Mungu aliye hai, aliyeumba mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Angalia hapa katika mstari wa 13 anasema kuhani wa Zeu ambaye hekalu lake lilikuwa mbele ya mji, akaleta ng'ombe na taji za maua hata malangoni, akitaka kutoa dhabihu pamoja na makutano. Lakini mitume wale Paulo na Barnaba wanaonyesha kwamba sicho kilichowaleta. Wanapingana na hicho ambacho watu wanafikiri kwamba watu wa Mungu wametakiwa kupokea mali za dunia hii. Wanawaambia, sikilizeni, sisi sio watu wa kupewa hivyo vitu. Sisi ni wanadamu hali moja na ninyi, isipokuwa tulichotumwa sisi ni kuwaambia ninyi mgeuke, mumuelekee Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, mumpende Mungu, mumtumikie huyo, mumtafute huyo, ili aje awape uzima wa milele, kwa kuwa raha ipo kwake, tena raha ya milele, wala sio raha hii ambayo mnaitafuta, hii ya kitambo ambayo haichukui dakika 20 30, imesha kukifu, imesha kinai, huitaki tena, ambayo watu wanajikusanyia kupata raha, alafu hatimaye ile raha inawazidi, hatimaye inakuwa sio raha tena. Mtu akifikisha umri uliozidi haoni raha tena duniani, anatamani kuondoka katika dunia hii. Mtu akifurahi kila siku anafurahi, mwisho wa siku inakuwa kama sio raha tena, kwa jambo la kawaida. Mambo ya dunia hii hugeuka kuwa ya kawaida. Jenga nyumba yako nzuri sana yenye fahari kubwa sana, lakini kaa pale miezi miwili mitatu, inakuwa ya kawaida, unatamani kuwa na nyingine. Fanya jambo lako zuri sana, lakini kaa nalo pale miezi miwili mitatu, linakuwa la kawaida. Vaa vazi lako zuri sana, lakini vaa mara mbili mara tatu, linakuwa la kawaida. Kuwa na mke wako mzuri sana, lakini hatimaye anakuwa wa kawaida. Kuwa na mmeo mzuri sana, lakini hatimaye anakuwa wa kawaida. Watoto wazuri baadaye watakuwa wa kawaida. Mungu anataka tutafute raha ya milele ambayo haitaweza kuwa ya kawaida katika maisha yote ya milele huko. Itaendelea kuwa inachochea furaha siku kwa siku, saa kwa saa, kila muda. Wewe ni mtu wa kufurahi. Ndio Mungu anataka tuitafute. Anasema nitafuteni mimi ili kusudi mje mpate raha. Hayo mnayotafuta sio mambo mema sana. Hebu nitafuteni mimi, ndio raha ya milele. Hiyo sio raha mnayoitafuta. Tutakwenda kumalizia katika kitabu cha Mithali sura ya 13. Kitabu cha Mithali sura ya 13 aya 5 mpaka ya 7. Mithali sura ya 13 aya 5 mpaka ya 7, neno la Mungu linasema, mwenye haki huchukia kusema uongo, bali mtu mbaya huwa karaa, hupatwa na aibu. Haki humlinda yeye aliye mnyofu katika njia yake, bali ubaya humwangusha mwenye dhambi. Kuna mtu mwenye kujitajirisha lakini hana kitu. Kuna ajifanyaye kuwa maskini lakini ana mali nyingi. Kuna ajifanyaye kuwa maskini lakini ana mali nyingi. Angalia hapa kwenye mstari wa 5 hapa anasema mwenye haki huchukia kusema uongo. Leo hii tunaona dunia imesema uongo ikisingizia ni Yesu Kristo kwa lengo tu la kupata mali. Wametafuta namna ya kushawishi ili kusudi watu wahamasike kuchangia hicho wanachokitaka, lakini kumbe ni kwa ajili ya kujitajirisha. Lakini Mungu anazungumzia hapa, anasema ni heri kujifanya maskini, maana wewe una mali nyingi. Ni heri ukamkimbilia yeye, maana kujifanya maskini kwa acha ya dunia na kumkimbilia Mungu. Kujifanya maskini ni kumtafuta Mungu kweli kweli. Watumishi wa Mungu wa kweli huwa hawazungumzii zungumzii, kila ibada nzima inazungumzia sadaka. Yaani tangu walipoingia mpaka wanatoka wanazungumzia sadaka. Unajiuliza hivi hawa hapa, hebu twende tu tafakari kadiri ya maandiko anavyosema. Hivi karamu ya meza ya Bwana inafanyika saa ngapi? Hivi hawa watu wanazungumzia kuacha dhambi saa ngapi? Maombi yao yanaomba msaada wa Mungu ili Mungu awasaidie waweze kuziacha dhambi na kumpenda Mungu saa ngapi? Mbona hatusikii? Manake hapa Mtume Paulo amesema pale, sema kwamba sisi kazi yetu sisi ni kuwahubiri ninyi ili kusudi muachane na ubatili, mumrejee Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Ndio anasema Paulo hapa. Elisha anamwambia mtumishi wake Gehazi, huu ndio wakati wa kupokea mashamba ya mizabibu, ndio wakati wa kupokea fedha na dhahabu. Kwani ni wakati huu? Mbona wakati bado haujafika? Mbona hivyo vitu vipo kwa ajili yetu, vimewekwa nasi tutavipokea. Kwa nini wewe unakwenda kujisumbua na vitu vinavyokwenda kuleta ubatili? Kwa hiyo watumishi wa Mungu, hatutakuwa na kazi ya kuhubiri watu kupata mali, watu kupata vyeo, watu kupata scholarship, watu kupata umaarufu, watu kupata sifa hapa duniani, watu eti kupanda ndege daraja la VIP, business class. Watu wanazungumzia kwenye mahubiri business class. Nilipanda business class mhubiri, nilikuwa niko katika daraja hilo, lakini alinifuata mtu akanichukua, akanishika mkono, akanipeleka kwenye daraja la business class. Kwani ndio tunachokitafuta hicho, watu wa Mungu? Kumbe sisi tunatafuta kwenda mbinguni kwenye uzima wa milele. Na kama tunatafuta kwenda mbinguni kwenye uzima wa milele, hatazungumzia habari ya kupanda ndege hapa. Hatazungumzia habari ya kupanda treni ya mwendo kasi.
Hatutazungumzia habari ya kupanda boti ya mwendokasi, hatutazungumzia habari ya kwenda China wala Marekani wala Uingereza wala popote duniani, kwa sababu hapa ni duniani tu. Tutazungumzia kuacha dhambi. Tutamuomba Mungu atusaidie tuache dhambi. Tutamuomba Mungu atusaidie tuwe na moyo wa kumpenda, tuwe na moyo wa adili. Tutamuomba Mungu atujalie nguvu ya kuushinda ulimwengu huu. Tumeona kwamba watumishi wale wanafunzi wa Yesu Kristo baada ya kujifunza na kujifunza na kujifunza, siku moja anamwambia bwana mkubwa hapa, utuongezee imani. Wanatamani imani walio nayo wanaiona kama haitaweza kuushinda ulimwengu huu isipokuwa akituongezea imani. Sisi kama kanisa la Mungu, kazi yetu ni kumsihi Mungu usiku na mchana, tuongezee imani. Tuongezee imani Mungu wetu wa mbinguni. Tujalie e Bwana tupate kuushinda ulimwengu huu. Tujalie e Mungu tupate kuzishinda dhambi. Tuepushe e Bwana na yale atakayotuangusha katika dhambi. Angalia Mungu, sisi ni wanadamu tu, mengine hatuyajui, kumbe ni dhambi. Tunaweza tukayafata kwa miguu yetu tukiyatamani, kumbe ni dhambi inakuchukiza. Tujulishe e Mungu, tujulishe njia zako tupate kuushinda ulimwengu. Tujulishe njia zako tupate kufika kwako mbinguni, kwa kuwa ndio tamaa yetu sisi tufike kwako mbinguni, tuje kuishi pamoja nawe, tukilia kwa dhati usiku na mchana, tukamwambia Mungu kwa dhati, hakika Mungu atatupeleka mbinguni kwenye uzima wa milele. Twende tukakae pamoja naye, tukaishi pamoja naye, tukafurahi pamoja naye, tukaone raha ya kweli huko. Mungu abariki neno lake.